Nuru ya ulimwengu ako pamoja na wewe, anataka kufungue. Kuna uwezekano wewe ni mwanapunda, kuna uwezekano umefungwa, umefungwa na wanadamu, wanadamu ndio waliokufunga, lakini nakutia moyo nikwambie, Yesu amefika. Anapofika anasema ufunguliwe. Mchana wa leo ufunguliwa, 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 mchana wa leo ufunguliwa. Ndoa yako ikafunguke, kazi yako ikafunguke, huduma yako ikafunguke. Yesu yuko mbioni kukuokoa, anakuhitaji wewe, anakuhitaji mzee, anakuhitaji mama. Katika hali yako ya kazi, Yesu anakuhitaji. Anasema mkubali tu, kuwa na imani pamoja naye, kuwa tuna imani, imani hii itakuokoa, maana Yesu anakuhitaji. Ndugu yangu, sikia, kuna hali unapitia, hali hii inakuhitaji. Neno limesema ya kwamba atakutia nguvu, atakusaidia. Sikia vile anamaliza. Naomba unisaidie mtoto. Naomba unisaidie mtoto. Kuja tutembee na wewe baba. Tupande hapa juu. Anamaliza hivi. Hicho kitabu cha Isaya 41 hiyo 10. Anamaliza akisema, nikishakutia nguvu, nikusaidie, nitakuongoza na kukushika mkono wako wa kuume wa haki yako. Mtu hajanisikia. Biblia inasema kwamba Yesu akishakutia nguvu, nuru ikishakuangazia, unakuwa na nguvu. Ukishakuwa na nguvu, unakuwa umesaidiwa. Alafu anasema kwamba nitakuongoza mahali popote utakuwa unatembea, Yesu atakuwa amekuongoza. Anamaliza that part akisema, nitakushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Kwa hivyo nataka kukutangazia mchana wa leo ya kwamba Yesu yu pamoja nawe, anatembea na wewe polepole. Huyu mtoto vile nimemshika, anajua baba amenishika. Unapotembea na mtoto umemshika mkono, anajua nimeshikwa mkono. Hata jambo gani likuje, mimi nimeshikwa mkono. Hata anaweza kuwa anataka kuanguka, lakini anajua baba amenishika mkono, kwa hivyo siwezi anguka. Hata akicheza namna gani hawezi anguka. Hata mawimbi yaje namna gani hawezi anguka. Mtoto anaongozwa na Yesu, mtoto anaongozwa na Baba, mtoto anaongozwa na Baba, anapelekwa shuleni, anapelekwa mahali ambapo anahitaji. Nimekuja kukutangazia, nimekuletea habari. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba amekushika mkono wako wa kuume wa haki yako. Kwa hivyo mnatembea pamoja na yeye. Usifadhaike moyoni mwako, katika ndoa yako usifadhaike ndugu, katika hali yako ya kazi usifadhaike baba, katika hali ya maisha usifadhaike. Baba amekushika mkono, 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 Baba amekushika mkono. Uko na nuru, uko na nuru ya Baba, uko na nuru ya Baba. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndio nuru ya ulimwengu. Yeye ndio nuru ya ulimwengu. Tusikae kwenye giza, maana Yesu yu pamoja nasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sio haya kwa Bwana kwake mitana mtini, mtini nine.
Haya, twende. Sioni. Amini. Meditate upon your heart. Usione haya injili ya Bwana. Takana nine msalaba, twende msalaba. Tafakari mambo haya ndani ya moyo wako. Ni wapi unatoa mzigo wako? Ni wapi shida zako unatua? Uzima uko nao, uko na furaha nao. Msalaba, msalaba. Amini pamoja nami. Haleluya. Last dose. Last dose. Kitabu cha Yeremia kinasema 33. Niiteni nami nitaitika. Nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Dada yangu sikia. Kuna njia inayoonekana sawa machoni pako. Wakati ni sasa. Anasema niiteni. Wewe unaweza kuwa uko sawa, unaona uko sawa, lakini kumbe hauko sawa. Biblia imesema niiteni nami nitaitika. Kuna mambo ndani ya maisha yako haujajua. Kuna mambo kazini kwako haujajua. Kuna mambo mahali ambapo umeoleka katika hiyo boma, kuna mambo haujajua. Lakini mchana wa leo he is extending his olive hand to you. Anasema kwamba niiteni. Maana ameahidi, anasema njooni tukasemezane, asema Bwana wa majeshi. So he is extending his hand, anasema niite. Kuna hali umepitia katika ndoa hii hali, kuna mambo hujui. Kuna mambo ndani ya kazi yako hata uelewi. Kuna boma mahali ulizaliwa na mahali ambapo ulioleka, mahali kwenu na mahali ulioa. Kuna hali ambayo mambo katika hiyo jamii haujui. Lakini mchana wa leo nataka nikutie moyo, nikwambie Baba anasema umuite. Umuite. Atakuonyesha hayo mambo ambayo haujui. Je, swali ndio hii. Amesema ita mama yako? Amesema ita baba yako? Amesema ita bwana yako? Amesema ita anti yako? Amesema niteni nami nitaitika. Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio nuru ya ulimwengu. Atakuokoa, atakuinua, atakuinua mchana wa leo. Atainua hali yako, atainua ndoa yako, atainua kazi yako. Jambo ni moja, umwamini. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu zako.